Karibu kwenye Longalonga, naye Ustadh Nuhu Bakari na vilevile Munene Nyaga wako pamoja nami moja kwa moja. Basi tunaanzia neno ambalo tumewauliza baadhi ya Wakenya tu kulitamka ama kutueleza maana yake, neno homoka. Hebu tusikize majibu yao.
Mtu akihomoka amefanya nini?
Si ni kusema ameanguka.
Amepata pesa.
Kukuwa na bahati mzuri.
Si amepata hela ama?
Bahati ya mtu.
Kwa successfully umeomoka hapo.
Unaweza angukia kitu.
Kwa Kiingereza hujui?
Sielewi yangu hiyo vizuri.
Ni kama kuchanuka.
Tafuta pesa, umepata, so umetajirika.
Amekuwa tajiri.
Nimetoka ile chini nilikuwa nikainuka.
Ametajirika.
Maisha tu kuwe poa. Hiyo ndio kuomoka.
Kuridhika kadri ya malengo yale mtu ako nayo.
Kama umepata zare fulani hivi.
Ni mtu akiwa tu mlengevu sana.
Kwa mwendo wazimu.
Kama mtu ameanguka.
Tuseme ni mtu kama hasura kama mimi.
Amefanikiwa kwa kimaisha.
Amekuwa na do.
Kuomoka ni kutoka. Basi.
Hauna kitu sahi, alafu kumekuja mchongo mkubwa ukapiga, yani ukakuondoa ukakufaulisha maishani, unakuwa uko tofauti na vile ulikuwa.
No, naona vile sheng inavyoharibia watu watu wanachukulia ni omoka.
Omoka,
Inaanza na herufi ya H, sio?
Kampuni nyingi zina. Sasa labda pengine tutoe maana tatu za neno homoka.
Naam.
Alafu Munene ataeleza omoka ni nini kwa Kiswahili. Tuanze na homoka. Unapoandaa chakula kama vile mhogo kwa mfano, alafu kapika mhogo ule vizuri tu na ukiutafuna unasikia raha jinsi ambavyo unavyokatika kwenye mdomo.
Yaani chakula ambacho pengine kimeiva zaidi, kikavurujika kidogo.
Kimeiva vizuri Sasa ukila unasikia kama vile unasikia kra, kra, kile kitendo kile ndio kuhomoka. Kadhalika sasa mtu anakuuliza kuomoka ni kufanyaje? Ni kusikia ladha safi ya chakula au mapochopocho unayokula. Kadhalika kitendo cha wewe kujaza pia chakula mdomoni, kubugia au kufundira ni kuomoka kwa Kiswahili, kuhomoka.
Kuhomoka.
Homoka.
Naam. Na kuna hili neno omoka, wengine pia wanalitumia tofauti na jinsi ambavyo hili neno hili ambalo nataka kutoa.
Na hiyo maana ambayo anasema ni ya msimbo, siku moja naona ikikubalika kwa sababu hii. Kuomoka ni kile kitendo cha kuuondoa udongo. Wakati mwingine unataka kutengeneza matofali, unachimba kama kaburi ama mtaro
ama unapanda mgomba wa ndizi
basi, ama viazi vikuu. Unajua mara nyingi lazima ukatoa polepole ukizunguka hadi ukatoa. Kile kitendo cha kutoa kidogo kidogo ni kuomoa. Na ndio udongo ukishatolewa wote unakuwa umeomoka.
Sasa usawa wake na mtu kuomoka kuinuka kama ni kifedha ama kadhalika.
Sasa kwa wale wanaochimba madini kama Kakamega, piga udongo, nenda chini, toka na dhahabu yako. Sema hii Na ndio nadhani maana zile zinatoka kule, kwa sababu maneno mimi nadhani hayatoki hivi hivi.
ameomoka.
Kwa kile kitendo cha kuangukia bahati. Na mara nyingi kumbuka kule mtaani mambo yalikuwa ni hayo. Mkwenda mtoka na kijiwe chako kidogo mjenga nyumba ya orofa. Ndio wanasema.
Na je, itakuwa sawa na kama kutoa maganda kwenye mbegu hivi?
Kule kutanuka kwa mbegu, kama kwa mfano ukiweka ndani ya maji alafu kaonekana kama inavimba. Kwa Kiingereza ndio wanasema to dilate, lakini pia kufanya mpasuko.
Na nyumba kwa mfano umejenga ukuta ukawa na kile kitu tunaita crack. Kwa hivyo kule kucrack ndio kuomoka kwa Kiswahili.
Tugeukie neno lingine, sadaruki.
Kwa wagonjwa mahututi, unapochukuliwa na ambulansi unakimbizwa hospitalini, upelekwi tu kwenye wadi, unakwenda unapelekewa mahali ambapo unashughulikiwa kwa dharura,
chumba maalum,
ICU.
Yes.
Sadaruki.
Sadaruki. Kwa hivyo tuseme tena chumba cha wagonjwa mahututi. Hapo tutakuwa unasema maneno mengi.
Sadaruki.
Haya basi, nafikiri sijui kama Manika tuna muda zaidi. Mwisho tu neno moja alafu tuingie nipe nikupe. Pepesuka. Pepesuka.
Wakati mwingi wakati mtu amepata mvinyo kwa wale walevi, ashakumsimatusi, ni kwamba kuna mwendo ambao unasepesuka kidogo, Unaanza kuyumba yumba barabarani.
Si matusi.
Si matusi.
Si matusi. Nimesema mimi kivyangu, ashakumsimatusi.
Yugani tajie kwa aire.
Bakari bora anasema
matusi. Wanasema ukiwa mbee, nataka hata kuelezea zaidi. Kile kitendo cha mtu kuwa mbee ndio hiyo wakati una yumba yumba barabarani.
Kwa hivyo hii likizo ndefu hiyo watu wengi
watu watakuwa mbee. Kwa maana hiyo
hata michezo ya kitoto kitoto unakumbuka tulikuwa tunazunguka. Unazunguka unazunguka hadi inafika mahali ukisimama
Pepesuka.
Huko nikupepesuka.
Bila shaka.
Hiyo ndio kazi basi.
Tuingie katika sehemu ya nipe nikupe kabla tuingie shairi.
Aha. Nadhani tuna msikilizaji ama mtazamaji ambaye yuko tayari.
Yuko msikilizaji amepiga simu? Yuko. Jina ni nani? Karibu kwenye studio. Tueleze jina lako na unapiga kutoka wapi?
Naitwa Shalin, napiga kutoka Ruiru.
Shalin kutoka Ruiru. Twende.
Shalin.
Naam.
Leo nataka tupokezane maneno ambayo yanaisha na nya. Kama Kenya.
Nya. Panya.
Asante. Fanya.
Nyanya.
Nya. Nyanya. Oh,
Nyanya.
Bas. Bambanya.
Danganya.
Kanya.
Fanya.
Eh?
Fanya.
Finya.
Kenya.
Umejaribu sana. Umejaribu sana.
Haya. Sijui kama kuna mwingine Monica, ama tuingie kwenye shairi. Basi mtazamaji.